Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye SalamaNa. Hujambo, karibu mezani. Hii ndo ile meza ambayo huwa tunakaa na rafiki zangu, hata wengine ambao sio rafiki zangu, kwa ajili ya kujuana, na kitu ambacho kinatoka hapa mara nyingi huwa kinakuwa kizuri kwenu, mnakipenda, na sisi tunawashukuru sana kwa hivyo. Kama utakuwa una lolote la kutuambia, nani ungependa awe juu ya meza hapa, sorry, kwenye kiti cha meza hii, nani ungependa, kama una maswali mawili matatu kuhusu kipindi unaweza kutuuliza kupitia social media zetu. Jina letu ni YahStoneTown. Karibu kwenye SalamaNa Aunty. Aunty, mimi mwenzio leo nimeamka na wimbo fulani hivi kwenye kichwa.
Niambie.
Unaujua? I love that song.
Yeah. Kaimba nani kwanza una?
Mbosso yumo ndani lakini ameshirikishwa.
Ameimba Mac Voice, I think.
Mark Voice mkali sana.
Mac Voice, yeah. Yeah, sana. Nyimbo nzuri sana.
Uwaga unaamkaga na hizo sometimes.
Yeah.
Kitu gani unafanya ili ikutoke?
Ni ngumu. Ni ngumu sana. Hata leo nilikuwa kuna nyimbo nimeamka nayo.
Yeah.
Kila nikipita yani unajikuta kama inajirudia kichwani. So ukiingia chooni, yani ukikaa dakika mbili unaona kama umeiba, ukirudi hivi, nadhani ni labda inakuwa ni nyimbo nzuri.
Yeah.
So ukiisikia inakuwa imekukaa, so inaenda hivyo.
Okay.
Yeah.
Za Kusa uwaga zinakuwaga hivyo?
Ah, sana. Sana.
Unazieka.
Sana. No, ngoja nikwambie ukweli. Kusa anaimba nyimbo nzuri sana.
True.
Sana.
True.
Tena haswa za mapenzi. Alafu mimi ni shabiki mzuri sana wa nyimbo za Bongo Flava. Tena haswa za mapenzi. Mimi sipendi yo yo yo. Mimi napenda mtu akuimbie vile nini. So Kusa anajua sana kuimbia wanawake. Kwa hiyo mimi ni shabiki yake kabla hata ya kuwa mama mtoto wake. Mimi ni shabiki mkubwa sana wa nyimbo zake, japokuwa wakati namjua ilikuwa nyimbo zake haziendi hivyo, lakini najua kwamba ni mtu ambaye ana nyimbo nzuri. Yeah.
Anaandikaga mwenyewe?
Anaandika mwenyewe.
Wacha.
Kusa anaandika mwenyewe, na nadhani kwa upande wangu mimi hicho ndio kipaji kikubwa ambacho nakiona ndani yake kushinda kuimba.
Wacha.
Yeah.
So tutegemee mazuri mengi kutoka kwake.
Mbele kabisa.
Mtaani wanasema kwamba wewe ndo unambeba. Wewe ndo ambaye unafanya sisi tumjue kuliko kipaji chake. Inakukera?
Hainikeri. Hainikeri kwa sababu Salama, kila mbele ya mafanikio ya mtu fulani basi kuna mtu fulani. Hakuna mtu aliyoibuka tu. Hata mimi katika historia yangu ndio maana nakwambia kulikuwa na mtu anaitwa Mtitu, akaja akaniambia hivi. Kwa hiyo kila kwenye fanikio la mtu lazima kuna mtu. So maybe mimi ndio mtu ambaye niko nyuma yake, ambaye labda anasababisha mafanikio yake, lakini naamini pia kuna Mungu ndio maana yuko pale. Kwa hiyo hata nisingekuwepo mimi, kungekuwa na mwingine ambaye angeweza kumfikisha Kusa pale. Yeah.
Story pia kwamba unapenda sana totos, watoto ambao damu zao zinachemka. Wewe mwenyewe damu yako inachemka kwanza, shoga yangu, acha nikwambie.
Zinachemka, yeah. Yeah.
Na hiyo pia ukisikia inakufanya ujisikieje? Uwaga unapanga anti kwamba saa hizi una picha zako kama za hivi nyumbani kwako.
Nakitaka hiki hapa hiki.
Zela commercial.
Today huyu.
Yeah.
Hapana, kilichopo Salama, mimi nimesha date na wazee.
Na unajua ukidate wazee inakuwaje, right?
Sijui unanielewa. Kwa hiyo sio kitu ambacho kigeni kwangu.
You're so bad.
Mimi kwanza mkubwa kama ambavyo wenyewe wanaamini, sio kwamba tu wanaamini, ni mkubwa.
Na 30 something. Kwa hiyo kuna kila aina ya vitu ambavyo nimeshapitia. Najua ukidate na mzee inakuwaje, ukidate na mwanko inakuwaje, ukidate na mtoto inakuwaje. So imefika time.
Umechagua.
Yes. I don't want stress. Yaani sitaki tena ifike stress. Haya muda wa kulala umefika, unawaza, haya jamani huyu babu sijui nitampeleka wapi? Siwezi. Nataka nilale kitandani, kuna mtu ukifungua hivi unaona mtu mweupe kanyoa panki lake limekaa limetulia. Vitu kama hivyo. So unatoka huko tena we mawazo, mara umechukua pombe kiti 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 kiti. Unaenda na miaka 30 na anakufa anytime, Mungu anusuru. Lakini yeah, amina inshallah, lakini ndio tunaenda huko, ndio tunamalizikia.
Mungu akupe maisha marefu kwa sote inshallah.
Kwa nini nijikarifishe nafsi yangu? Siwezi. Hata hapo mwanzo nilikuwa nafanya hivyo, usikute kwa sababu tu hali ya maisha, au unakuta ni watu ambao ndo walikuwa wanakufata. So unakuta ndio design ambazo zilikuwa zinakuja. Lakini imefika time sasa, hapana. Kama ni hela najua kutafuta hela yangu, kama ni maisha nina maisha yangu. Kwa nini nikadate na mzee? Kwa nini nikadate na mtu ambaye naamini sina furaha ndani ya nafsi yangu? Kwa hiyo nikasema no. Na ukija kuangalia let's say labda wanavyosema watoto, labda ninachokosea na kwa siumlizagi umri. Hayo ndo matatizo yangu.
Umezaliwa mwaka gani wewe?
Vipi ndugu yangu?
Hapa Nyerere bado alikuwa anatawala, tuko vizuri.
Hiyo ndo shida yangu. Na kitu kingine, watoto wa siku hizi ni yani watoto wakubwa. Wao wenyewe tu kuona dada aona, dada vipi sasa utafanya nini? Ambia salama, hebu njoo tukae tupumzike. Kwa hiyo hayo ni maisha tu ambayo kiukweli yana flow vile ambavyo yanataka, lakini sio kwamba napanga kusema sasa nahitaji mtoto mwenye miaka 28, hapana. Yeah.
Okay, nimependa sana jinsi ambavyo umesema. Kwetu kule Unguja tuna msemo, tunasema raha jipe mwenyewe.
Jipe mwenyewe kabisa
Au si 100%. Haijalishi mtu mwingine wa pembeni anasema nini, kama ulivyosema mwisho wa siku wewe ndo ambaye unarudi kulala na yule mtu.
ndani, kwa sababu utakuwa unawafurahisha wale. Asubuhi ikifika, aunty anajistiri, anatoka na mtu mzima wake katulia, yeye anaenda kulala na bwanake. Wewe sasa ukifika usiku ndo unapata mawazo, huyu baba saizi nikifika tu itakuwaje? Sasa zile stress, alafu unamkuta mtu huyo huyo mtu mzima ila bado anakufanyia vitu vya ajabu. Kwa hiyo yani ukikompare unaona, kwa nini najikarifisha? Siwezi. So ni maisha ambayo mimi nilishachagua kuyaacha siku nyingi sana.
Okay. All right.
Yeah.
Karibu kinywaji, tushushie na hiyo story na hili swala.
Thank you.
Cha blue blue hichi kinaitwaje? Liz?
Unaona mambo hayo?
Umeona? Mambo umepatia sana Liz.
Na penzi la mtetea limekuja. Nikatetee mapenzi yangu.
Safi sana. Haya, hapo hapo tunabaki. Ushawahi kujifanya kwamba jamani, oh, that was really good kwenye maisha yako?
Kumbe sio good. No. Katika vitu ambavyo vinakuwa vinanishinda, na ndio maana nikasema imefika time nimeona nifanye maisha ambavyo vile anataka kwenda, ni kuigiza kwenye real life. Kuigiza kwenye real life mimi kulinishinda kabisa. Na ndio maana katika mastaa, let's say labda wa Bongo Movie au mastaa tu, ukiongelea mastaa, mimi siishi fake life kabisa. Huwezi kunikuta na snap vitu ambavyo sio vya kweli. Huwezi kunikuta nimeenda tena sababu leo Jumapili Cape Town, mimi tena huyo Cape Town, mimi utanikuta nyumbani, hali yangu ni mbaya, nitakunywa, nitalala. Nitafanya kile kitu ambacho nahisi kiko ndani ya uwezo wangu. So hata maisha ya kawaida siwezi kukaa kusema na enjoy huku si enjoy.
Okay.
Yani hayo ni maisha ambayo nilishajipangia, either niwe fulani au nisiwe fulani, kwa sababu kuna leo, kuna kesho. Yeah.
Sasa tunawaambiaje wale ambao wanafanya hivyo kwa lugha nyepesi? Kwa sababu wengi ni rafiki zetu.
Yeah.
Ndio maana tunajua kwamba una fake, kwa sababu we hauko hivyo. Sasa hivi umetoka kunipigia simu umenitia kizinga hapa.
Alafu saa hizi unaposti.
Hiyo umeitoa wapi? Tunawaambiaje? Na huaga unawaambia?
Najitahidi, lakini kuna mtu unamuona kabisa maisha yake ameshapanga. Yeye akiamka asubuhi afanye vipi ili Snapchat au Instagram waone anaishi hivi. So yule ni ngumu kumconvince kutoka huko. Kwa sababu kwanza ma Instagram, ma social media yamekuwa ndo yanatuvuruga sana akili.
Ndio maana unakuta ukiona fulani kaposti ndinga kali na wewe kesho una haha. Ndio kinapokupata sasa cha kwenda kulia uongo kule, ili upate na wewe hela ambayo utakavyo kwamba labda na utanunua ndinga hivi. So ni maisha magumu sana. Mungu awasaidie watoke kwenye hiyo life. Tuishi maisha yetu. Yeah.
Yeah. Okay. Nilikuwa nasoma kuhusu wewe kabla hatujakaa hapa.
Okay.
Nilikuwa najua lakini nikasema niulize tu tena. Ulianzia kwenye Umiss, si ndio eh?
Yeah.
Na haikuwa Dar es Salaam.
Haikuwa Dar es Salaam, nilianzia kwenye Umisi, ilikuwa 2006. Nilianzia Miss Mwanza. Nilikuwa mshindi wa kwanza, nikatoka nikaenda Lexon, nikashinda, nikatoka nikaenda Miss Tanzania. Lakini sikufanikiwa Miss Tanzania, hata top 5 sikuingia. Kwa hiyo ni maisha ambayo kwanza sikuwa nimejua hata pale nilipofika. Yaani ile wenyewe walijua kutoingia top 5 labda ingenichanganya, ila mimi haikunichanganya. Kwa sababu hata pale tu kufika lile jukwaa la Miss Tanzania sikuwa ndoto zangu. So nilikuwa happy, na kutoka hapo barabara ya mafanikio yangu au njia yangu ya maisha ikaanzia hapo.
Okay.
Yeah.
Nataka uniambie jinsi ambavyo uliingia sasa kwenye Umiss. Ilikuwa ndoto yako wakati uko zako sekondari ndio unakaribia kumaliza maliza kwamba jamani Miss Tanzania, cause then Miss Tanzania ilikuwa the it, unajua eh?
Hot, yeah.
Ilikuwa ni kitu ambacho umekipanga au katika njia zako za kutafuta ndo ikabidi uende Mwanza kwanza?
Hapana, kuna dadangu mmoja mtoto wa aunti yangu anaitwa Erika. Yeye anapenda mambo ya modeling, Miss, sijui. Kwa hiyo yeye ndo kila siku alikuwa akiniconvince, twende ushiriki umisi, we mzuri, we mrefu, sijui we mwembamba, kipindi hicho tena modo. Kwa hiyo ile hali ikaenda mwisho na mimi nikasema okay, hebu tujaribu. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kama najaribu, sikuwa mtu ambaye najiamini kihivyo, labda kutokana na maisha yangu, hali ya maisha, au kutokana na the way mimi mwenyewe nilivyokuwa najichukulia. Kwa hiyo sikuamini kama naweza kufika kokote. Nilisema tu acha nifanye. Kwa hiyo nikaenda Mwanza, kutoka Mwanza baada ya kupita huko mpaka kufika Miss Tanzania, na mimi kidogo ndo nikaanza kuona mwanga, nikasema okay, ndo nikaanza kuamka sasa kukazana na hivyo vitu.
Okay. Ulikuwa katika maisha gani? Binafsi nimekuwa kwenye vijumba vijumba. Yeah? Kwa mama mdogo, kwa baba mdogo, kwa shangazi, boarding school, yani hivyo. Wewe ulikuwa vipi?
Nilikuwa naishi na bibi yangu kwa sababu kipindi hicho ilikuwa nimeshazika baba na mama. So ilikuwa ni hali fulani hivi, mnajua mnaishi kwenye nyumba, sio nyumba, kwenye chumba kimoja, wewe, bibi, watoto wa bibi, ndoo, mabeseni, jiko la mkaa, sijui, yani kila kitu tuko humo kwenye iko chumba kimoja. Lakini nilikuwa na maisha fulani ya furaha na niliamini kwamba yale ndo maisha tayari, tuko hapo na ndo iko hivyo. So ni maisha ambayo nilikuwa kawaida kabisa. Yeah.
Na ni maisha ambayo tumepitia. Mimi siwezi kusema kama nimeishi kwenye chumba kimoja na jiko na nini na nini, lakini tulikuwa tuna vyumba vitatu. Sawa eh? Kimoja kikafanywa kikawa ukumbini, kwetu tunaita ukumbini, sitting room.
Sitting room, yeah, ukumbi.
Kingine cha kakaangu na kingine cha mimi na mama yangu ambacho ndo tunapikia pia humo humo. Ukiwa kwenye maisha kama yale unakuwa unawaza vitu vingi sana, cause binafsi yale sio maisha ambayo nilikuwa nayataka.
Yeah.
Au sio? Kwako wewe kama utakuwa unakumbuka vizuri, wakati uko kwa bibi na mna furaha na kila kitu, ulikuwa una ndoto za kwamba mimi sitaki kuishi kwenye chumba kimoja?
Ilifika time nilikuwa na hiyo ndoto, lakini nilikuwa naamini haiwezi kuisha. Yaani sijui nielezeje. Yaani naamini kwamba nikifumba macho kuna siku naweza nikawa mtu fulani, nitamiliki kitu fulani, lakini nikifumbua naona kabisa ni ndoto, haiwezi kutokea. Alafu naendelea tu na maisha. Kwa ni vitu ambavyo sikuwahi kuona maisha yangu ya mbele. Yeah, naweza kusema hivyo. Sijui kama umenielewa.
Nimekuelewa.
Yeah, sikuwahi kuona maisha yangu ya mbele.
Kwa hapo ulipo sasa hivi, unadhani unatamani ungefunga macho ungeona makubwa zaidi kuliko haya ambayo uko na?
Hapana. Naridhika sana na hichi nilichokuwa nacho. Na nina amani 100% kwa sababu Naweza kusema nikihitaji makubwa zaidi ya haya naweza kupata, lakini yatani cost pia ili kuyapata. Kwa hiyo kuliko ile cost natamani haya. Alafu haya ni maisha ambayo yapo kila siku. Nayazoea, yanaenda na ishi na watoto wangu vizuri, napata hela ya kuwapeleka KFC na kurudi, sijui kuwafanyia hivi, kuwafanyia vitu vidogo vidogo ambavyo mtoto anakuwa happy na mimi nakuwa happy, maisha yanaenda. Lakini nikihitaji makubwa, ndio kama ninavyosema, hata nilipokuwa vile sina kabisa, nilikuwa nafumba macho naona kuna maisha fulani, lakini naona kama siyawezi, nabaki pale nilipo kwenye chumba kimoja. So even hapa nilipofika naona kama nimetosha, na ndio maana always mimi nasema mimi sipendi kuwa namba moja kabisa. Yaani napenda kuwa hapa hapa nilipo. Yaani ukitaja labda wasanii watano unaweza ukaniweka namba ya mwisho, ni sawa, lakini nipo. Yaani niwepo tu, ila nisiwe namba moja, kwa sababu namba moja kui maintain ni shida sana. Yeah.
Word up.
Yeah.
So hatutataja majina, lakini sometime back ulikuwa una date mtu ambaye ulizaa naye mtoto wako wa kwanza.
Yeah.
Na yeye ametoka kwenye ukubwa. Sawa, eh? Sehemu ambayo anafanyia kazi ni pakubwa.
Kubwa.
Ile ilikuwa inakufanya uone kwamba maybe haya sio maisha yangu, au ulikuwa like, oh yeah man, let's go.
Kwanza mpaka tunafika kudate tayari mimi nilikuwa kwenye yale maisha, kwa sababu tayari nilikuwa na rafiki yangu kama unavyojua mle ndani, na yeye alikuwa anamdate mtu ambaye ndo bosi. Kwa hiyo tayari ilikuwa na zile akili nadhani za usichana, so tulikuwa tayari tuko kwenye yale maisha. Mpaka nakuja kudate na huyo mtu ilikuwa tayari yale maisha niko nayo. Kwa hiyo sikuwa naona mtihani.
Ulikuwa happy then? Au you're happy now?
I'm happy now. Yeah.
Okay. Kuna mtu ameniambia mzee wako alishawahi kucheza mpira.
Yeah.
Mungu amrehemu.
Amina inshallah.
Hukukaa naye maisha yako mengi, si ndio eh? Unakumbuka jinsi ambavyo watu walikuwa wanamuongelea yeye?
Kwanza baba ni mtu ambaye amecheza mpira miaka yote, alikuwa anajulikana, anasifika, ila sikufanikiwa kumuona akicheza.
Hujawahi ukumbuke hata udogo wako kwenda mpirani yani?
Hata sio tu kwenda mpirani, hata unajua zamani labda sijui ndio na hizi social media hazikuwa hivyo, kwa hiyo hata kusema naweza kuingia YouTube nikaangalia mechi fulani baba akikimbia akikimbiza mpira, sijawahi kuona. So ni historia tu ambayo kama wewe umeisikia na mimi nimekuwa nikisikia. Nilibahatika tu kumuuliza yeye mwenyewe, baba, mbona watu wanakuita hivi? Akaniambia kwa sababu mimi kwa nikicheza hivi, au namuuliza bibi kwa sababu bibi ndio nimekaa naye muda mrefu. Ananiambia alikuwa balaa, alikuwa star. Kipindi hicho mama yako ndo alikuwa babaika. Sijui nini, nikagundua mama naye. Hivyo kwa hiyo ni mtu ambaye nilitamani kumuona ila sikufanikiwa kumuona. Yeah.
Wewe mapenzi yako na mpira yakoje?
Kiukweli sipendi mpira.
Hata Simba.
Mimi ni shabiki tu, niseme ukweli. Ni shabiki ambaye Simba, kwa sababu babangu alikuwa alichezea Yanga, lakini ndoto na mawazo yake yote yalikuwaga Simba. So hata kipindi ambacho ameingia Yanga, aliingia tu kwa sababu anatafuta nafasi ya kupenya kwenda Simba. Na hata alipofanikiwa kufika Simba, alifanikiwa kusema kwamba hii ndio ilikuwa ndoto yangu. Kwa hiyo nimejikuta na mimi napenda Simba kwa sababu marehemu baba alikuwa Simba, lakini sio tena napenda Simba mpaka kula siwezi jamani. Jamani. Kwanza mpira nikienda hata mpira yenyewe naweza nisiangalie na kuwa na nipo nikisikia na mimi hivyo.
Uko kwenye simu tu.
So sio kitu ambacho kiko akilini mwangu.
Alright.
Yeah.
Mwaka wenu wa 2006 wa Miss Tanzania ulikuwa una mastaa wengi
Sana.
ambao mpaka leo bado wako juu. Kuna sehemu nilienda wiki iliyopita nikasikia story kuhusu kwamba kuna idea, kuna picha ilitembea kwa wewe, alikuwepo Wema, alikuwepo Jokate, alikuwepo Irene Uwoya, alikuwepo sijui ni Victoria yule.
Tulikuwa tuko kwenye, yani ni picha ya zamani.
Picha ya zamani.
Okay, nakumbuka.
Unaikumbuka? Nafikiri mlikuwa watano. Hiyo picha ilivyotembea, kukawa kuna idea kwamba mjikusanye tena mpige hiyo picha ili iweze kuwa auctioned, alafu kitakachopatikana labda mgawane wenyewe au apewe mwingine ambaye labda hali yake sio nzuri, na vitu kama hivyo.
Sio nzuri, yeah.
Ulisikia hiyo story?
Hapana.
Would you like that?
Yeah.
Ingetokea hivyo ingekuwa ni kitu kizuri sana. Lakini sikuwahi kusikia hiyo story na sisi kama sisi hatujawahi kudiscuss hicho kitu. Lakini kwa kuwa umekiongea, nitaenda labda kukijaribu kutolea idea kama tunaweza kufanya, kwa sababu ni kitu kizuri kweli sana.
Nani rafiki yako?
Wa kike wa kiume, rafiki tu.
Rafiki.
For now.
Why? What happened?
Mimi kwanza nimejikuta napenda sana kuwa na urafiki na watoto wa kiume, kwa sababu naamini ndio watu pekee ambao angalau wanaweza wakakustiri na sio watoto wa kike. So nilikuwa na rafiki yangu mmoja ambaye ni mwanaume, ndio best friend wangu, alikuwa anaitwa Saidi. Lakini sasa hivi alipata matatizo baadaye akawa hayupo, yani hayuko uraiani. So for now kiukweli sina rafiki. Ni mtu ambaye kila mtu tu anakuwa mshikaji wangu pale atakapokuwepo, lakini siwezi kusema kwamba ni rafiki yangu.
Kitu gani kilitokea mpaka ukaamua hivyo? Kwa sababu mimi najua ulikuwa na mashoga.
Yeah. Ilifika time tu unahisi kabisa kwamba uko na watu lakini hawako na wewe. Uko na watu lakini hawafurahii kile ambacho unakifanya. Either uwe kweli unakosea ama uwe ukosei. Kwa sababu rafiki naamini ni mtu ambaye ata stand na wewe hata pale unapokosea. Na sana sana atakwambia tu hapa unazingua, hapa usifanye hivi. Yani yule ndo rafiki. So hata huyo ninayekutolea mfano, yani ndo mtu pekee alikuwa yani hawezi kunificha. Hata naambia hapa sio, hapa sio hivi, hapa iko hivi. Na kile kitu mimi nakuwa na amani, kwa sababu sisi watu ambao wenye majina kiasi tunazungukwa na vitu vingi, na unakuta asilimia kubwa ya watu wanakuwa wanakuogopa. Mtu anaona kabisa unakosea lakini anakupigia makofi, umepatia. Kwa hiyo ukipata mtu ambaye ana uwezo wa kukuface na kukwambia hapa unakosea, amini kwamba huyo mtu ni mtu ambaye yuko real. Kwa upande wangu naamini hivyo. So kwa wale watu ambao nilikuwa na hang nao, sikuwa namuona huyo mtu.
Kuki, binti yako wa kwanza, una watoto wawili umeniambia hapa.
Yeah. Yes.
Alivyokuja kwenye dunia hii, ilikuwa zawadi kiasi gani kwako wewe? Na unadhani ujio wake yeye umekufanyia nini kwenye maisha yako wewe kama msichana?
Kwanza nadhani ndio siku pekee nilikuwa na furaha katika hii dunia.
Siku ambayo ulijua umepata ujauzito au ulivyompata?
Hapana, nimemshika mkononi kwa sababu ujauzito huyo ulikuwepo tu, lakini je, kutengeneza ule ujauzito mpaka amekuja kuwa mtu, kwa sababu ni kitu ambacho nadhani watu wote, sio peke yangu, ni kitu ambacho ni ndoto, lakini hujui ni lini na wakati gani. So kwa upande wangu ilikuwa ni zawadi kubwa sana sana, na from there nilibadili hali nzima ya maisha yangu. Maisha yangu hayakuwa yale ambayo yalikuwa nyuma, kwa sababu nyuma nilikuwa ni mtu ambaye I don't care. Yani me I don't care, I don't care kweli. Nikiondoka asubuhi narudi kesho. Sijui nisemeje, maisha fulani ambayo yani sitaki kujua kesho nini kitatokea. Kwa sababu naamini kesho ikiamka tutafanya tena, tutaendelea tena, nitakula bata tena, nitalala tena, yani ni maisha hayo. Lakini toka nilipomshika Kuki, nilibadili system nzima ya maisha yangu. Nilikuwa muoga, nilikuwa naogopa, yani kitu chochote naogopa, kwa sababu nahisi kwamba nikiteleza kidogo nimemwacha huyu mtoto. Nikimwacha ataenda wapi? Sina baba, sina mama, ataishije? Itakuwaje? So akili yangu ikaanza kupanda taratibu. From there nikawa ni mtu fulani kama ambavyo unaniona sasa, mimi ni mama, tena ni mama bora.
Nice.
Yeah.
Uliplan?
Kuki. Yeah, mimi nilikuwa na plan kwa sababu ni mtoto ambaye kabla sijampata nilienda hospitali kabisa, kwa sababu sikuwa nimeshika muda mrefu. Kwa hiyo nilienda hospitali nikaonekana na tatizo, nikasafishwa, nikamaliza. Si plan hizo. Yeah, kwa
Kwa hiyo ushawahi kupata before Kuki, right?
before Kuki, yeah, mimi nimesha kupata mtoto.
Aha.
Mimi nimesha kupata mtoto na mtu mmoja hivi. Tuachane naye yeye, lakini yule mtoto hakuishi. Nilijifungua hapo hapo akafariki.
Maskini.
Yeah, alikuwa wa kiume.
Pole.
Asante.
Zamani lakini.
Ilikuwa 2009.
2009 baada ya Miss Tanzania nilimdate mtu from there. Kwa hiyo Miss 2006 na 7 na 8 na 9 mwanzoni nilijifungua, lakini mtoto akawa bahati mbaya.
Okay.